Mtazamaji, kwa taarifa ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari kote duniani, ambapo waombolezaji kutoka kote duniani walipanga foleni usiku kucha kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ambaye mwili wake umelazwa katika ukumbi wa jadi wa Westminster mjini London. Foleni hiyo iliyonyooka umbali wa zaidi ya maili 2 hadi kingo cha mto Thames. Tizama.
Jeneza lilikuwa limeletwa ukumbini kutoka ikulu ya Buckingham likiwa kwenye gari maalum la kijeshi na kuzindikizwa na maafisa wa kijeshi waliovaa sare rasmi kwenye msafara wa kipekee hapo jana alasiri. Mfalme Charles wa tatu, kaka zake na watoto wake wa kiume Prince William na Harry waliandamana na maafisa wengine wakuu wa kifalme nyuma ya maafisa hao wa kijeshi kwa pamoja, wakiwa na nyuso za huzuni licha ya tofauti miongoni mwao. Msafara huo wa kijeshi kutoka ikulu ya Buckingham ulinuiwa kudhihirisha miongo 7 ya utawala wa Malkia, huku maombolezo ya kitaifa yakifanyika katika kasri kuu la Boulevards na majengo makuu ya kihistoria jijini London. Mwili wa Malkia Elizabeth utalazwa kwenye makafani ya watu mashuhuri serikalini kwa siku ya 4, ambapo maelfu ya watu wanatarajiwa kutoa heshima zao za mwisho. Zaidi ya watu 750,000 wanatarajiwa kutazama jeneza hilo kabla ya muda wa kutazama mwili huo kukamilika mwendo wa saa 12:30 alfajiri siku ya Jumatatu ijayo. Msafara kamilifu wa kijeshi utakaoandaliwa siku ya mazishi ya Malkia unatazamiwa kuwa mkubwa zaidi ambao taifa hilo halijawahi kushuhudia katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, msafara huo unatarajiwa kusababisha changamoto kubwa za kiusalama. Joan Wangari, Kurunzi.